Ha, Banju.
Kama kawaida.
Ah, fresh na vipi?
Mzuka.
Mimi nataka kwanza nani?
Kabichi.
Ngoma. Kitunguu mwanangu sawa.
Kitunguu 100, 150.
100, 150. Hiyo ya 100 100 hiyo viwili vinanitosha sana mwanangu.
200.
Mpaka hapa shilingi ngapi?
Hapo itakuwa kama 3,000 na hivi.
3,000 na hapo 2800. Ongeza jero 3,000 3,500.
2800. 3,300, ongeza 200, 3,500.
Mwanangu katika 3,500 nikijisearch kama sikosei 100 tu mimi. Kwa vingine vyote yani mpungo wote upo. Ila 100 tu. Kwa mwanangu inabidi kwanza kabla ya yote na zenyewe ziko poa lakini
Tatizo biashara hizo siku hizi hatufanyi mwanangu. Kwa sababu
kwamba mfanye yani mnataka mfunge au mfanye vipi yani? 100 tu mwanangu.
mshikaji wangu wewe, yani hiyo 100 ndio faida yangu mimi. Sawa?
Ila wewe bwana jamaa, wewe bwana jamaa. Da.
Sio hivyo unajua nini?
Kwa hiyo unataka kuninyima vitu kwa sababu ya 100.
Sikia. Tatizo si 100. Natoa kitunguu kimoja nakupa mzigo wako, nasema.
Sasa mwanangu wewe unafikiri dude lote wewe kachumbari ya dude hili lote kitunguu kimoja?
Unanipa wakati mgumu afu na kama unavyojua biashara za watu.
Hivi wewe unafikiri humu hamna faida? Wewe unafikiri 100 haijarudi 100 yako?
Humu faida hamna. Faida ndo 100 hiyo hiyo.
Kwa sababu ya basi si bora ufunge genge tu mwanangu, si kama ndio hivi. Umekuwa kavu mwanangu. Haina noma, baki nao basi midude yako unadili.
Poa, ongeza hela poa, mimi nakuzia.
Hamna cha kuongeza hela mwanangu. Basi tu mwanangu, wewe maisha tu haya mwanangu.
Mimi nakuongeza hela. Yaani ukiongeza hela mimi naku
Basi bwana, haina noma, umeshinda wewe.
Sawa poa. Sasa mtu kweli nakwambia natoa kitunguu kimoja utake, sasa mimi nikusaidieje?
Banju. Banju.
Oyo.
Vipi?
Safi, habari.
Shwari mzee.
Kama kawaida.
Hebu niwekee hii mboga. Naomba na embe moja.
Embe
Alafu na nyanya za 300.
na
Na nyanya za 300.
nyanya za 300.
Lakini nyanya zenyewe mbona ndogo ndogo hivyo umenipunja?
Si unajua hali yenyewe.
Ah, jamani.
Sasa kwa kuwa vitunguu ni vidogo vidogo nakupa viwili.
Asante, sio mbaya.
Haya, sawa. Kingine
Niwekee na tango moja hapo, na mkono tango.
tango. Sawa, na nini tena?
Lakini Banju. Hivi.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Wewe unajua humu ni ofisini, sawa? Alafu hii sehemu hawaruhusiwi wateja kuingia. Watu wakipita huko wananionaje mimi hapa?
Najua. Najua.
Na hizi biashara za watu, hizi biashara za watu dadangu. Sawa, mimi nakuwa siwezi kabisa yani. 1,800 unajua lakini. Sawa, hiyo 3,000 hapo, 8,000, 1,800 hapo hiyo.
Sawa.
Ingine 1,800 hapo ujue.
Oya, oya mwanangu Banju, kuna clip mpya imetoka inatikisha hiyo, nikutumie?
Wewe nitumie uone. Nitumie kweli. Sema nini?
Eh, niambie mshikaji wangu.
Asante.
Eti asante asante.
Asante, asante.
Ndio hivyo, Acha ushamba wewe, changamka.
Basi poa.
Haya bwana, acha mimi nilale. Shangazi asije akasikia. Si unajua tena.
Kama vipi?
Kesho.
Usiku mwema.
Haya poa poa, na kwako pia.
Haya, poa poa poa.
Haya poa poa.
Zangu shangazi.
Dada. Samani, mbona mnaniogopa jamani?
Amna.
Nauza simu hii hapa. Ina kamera mbele na nyuma, kila kitu. Japan huu. Itazame. Hii hapa. Msiogope, chekini.
Twende Antonia, twende. Subiri. Wewe nawe mbona muoga hivyo? Ehe kakaangu.
Itazame mwenyewe. Ina selfie.
Bei gani?
Hiyo nauza 100,000.
100,000? Wewe jua shilingi ngapi? Wewe 100,000 na yenyewe yapi kwanza sasa hivi? Hebu mpe simu yake tuondoke, shangazi asije akatukuta hapa.
Ah, dada, nisikilizeni jamani. Basi nitawapunguzieni. Nipeni basi shilingi 50,000. 50,000 wanauza.
Nini simu chake kizuri. Simu nzuri ndio. Ila sasa mbona ina password sasa? Wewe umeangaliaje? Toa password.
Password. Password. Hem, tufanye kitu kimoja, mambo yasiwe mengi. Katika hiyo 50,000 ambayo mnataka kunipa, nipatieni 30,000. Hiyo 20,000 mnaenda Kariakoo mnatoa mtaa wa Samora pale. Faster tu. Pale mtaa wa Kongo pale.
Shika.
Hebu kuja hapa. Unamiliki simu huwezi kutoa password.
Password najua.
Unajua password eh? Toa password.
Password. Password.
Simu ni aina gani?
Hii simu kubwa. Hii hapa.
Umenunua wapi?
Hii. Hii kwenye Eh?
Risiti unazo?
Receipt. Receipt. Eh?
Uko chini ya ulinzi.
Lakini password.
Mimi nikiongea sitaki kunijibu. Na nyinyi mnatoka wapi?
Tuliko hapo dukani.
Nani kawaruhusu kutoka ndani ya geti bila ruhusa yangu? Simu mnanunua simu ya wizi eh?
Tusamee shangazi.
Ah, na huyu nana yuko wapi?
Nana akitoka agi.
Amwagani eh? Sasa akirudi mpeni ujumbe wangu. Nikirudi atanikoma. Ndani.
Oi Nana.
Niambie mwanangu.
Safi, niambie.
Fresh.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Afadhali umekuja mtu wangu. Show hii hapo.
Fresh mwanangu, ngoja nikurekebishie. Loki mpaka leo hii.
Ndio ile ile. Sasa nitafanyaje rafiki yangu, mambo yenyewe ya kwenu haya.
Fresh, haina shida. Tayari.
Haya poa.
Ko fresh sasa hivi.
Tayari kweli?
Tayari, sasa nitakuzinguaje?
Poa.
Kama kawaida basi.
Ah, embe.
Eh, mbili.
Haya poa.
Ah, mwanangu sema nawe unazingua. Utashindaje kutumia simu?
Ah, mshikaji wangu, haya mambo ya wenyewe. Umeona? Hamna noma na mimi hivyo hivyo unanifundisha naelekea hivyo hivyo. Poa.
Fresh. Sema nini mwanangu?
Eh.
Weka sura basi. Sio unanitia sura
Fresh, fresh si hivi tu rafiki yangu. Da.
Unazingua, nitailisha.
Ah.
Unashindwa kutupia mtandaoni uonekane na wewe. Twende kazi bwana, fresh.
Utanitumia, siko poa. Haya poa.
Moja tu inatosha.
Na.
Utazoea, utajia kwenye simu bure. Basi kama vipi? Fresh mwanangu.
Poa poa. Hapo wewe.
Mambo kaka.
Poa vipi dada?
Poa mzima.
Mzima hali vipi?
Habari yako?
Safi.
Mimi nataka bamia la 500 no?
Bamia la 500. Na nini kingine?
Basi tu bamia.
La mboga au la nani?
Mlenda kaka.
Mlenda.
Unajua tena.
Haya poa.
Ah, kaka, sijui unaitwa nani?
Mimi dada naitwa Banju.
Unaitwa Banju. Mbona la 500 kweli Banju?
Kweli la 500 dada.
Kweli? Sasa Banju.
Eh.
Mbona kama kuna nafasi hapo ambazo unaweza kuongeza nani bidhaa zingine na kuendeleza nani kwa pazuri.
Yaani dada, nashukuru katika wateja wangu wote, wewe ni mteja wa kwanza ambaye umekuja na mawazo. Lakini tatizo liko hivi kwamba hii ofisi sio ya kwangu, ya mtu, mimi mfanyakazi. Sasa iwapo nitaweka huo mchele, unahisi bosi itakuwaje?
Yaani mimi naona hata hilo bosi wako mwenyewe atakushukuru. Kwa sababu hutapoteza wateja, kwa wateja wataendelea kujia hapa vitu kama hivi. Kwa mimi naweza nikakuletea gunia mbili tu hapa ukaweka, endelea na biashara.
Mbona nyingi sana? Mimi sina hela.
Hizo sio nyingi, kaka, unakuwa unalipa kidogo kidogo. Unajua vijana wengi kama wewe nimewafanyia hicho kitu na ameweza kulipa kidogo. Kwa hiyo kwa nini wewe usiweke?
Nitajitahidi.
Utajitahidi. Sio kwamba nikuletee.
Yeah. Ah, wewe umenipa wazo, mahakama yangu ya kichwa bado haijabawabu vizuri kupata majibu.
Ndio.
Fikiria nitakupa majibu.
Haya, poa kaka, basi ukiwa tayari utanitafuta.
Basi poa.
Nitakuletea.
Haya.
Okay, nitakusahau. 500 hiyo.
Haya. Haya.
Ah, asante. Ukiwa tayari utanitafuta.
Haya poa. Haya haya.
Okay, bye.
Haya poa.